Utakubaliana na mimi kwamba kitendo cha mtu kubanwa na mkojo ama haja ndogo si kitu cha hiari, kwamba mtu aamue sasa ngoja nibanwe na mkojo. Hili ni jambo la asili na ni matokeo ya vyakula, matunda, vinywaji tunavyotumia. Inawezekana ukiwa katika mkutano au ukiwa safarini, ukiwa katika mitandao ya kijamii, unachati, popote ulipo, kibofu cha mkojo huanza kujaa mkojo unapofikia kuanzia mililita 50 mpaka mililita 500. Ndio hapo mtu huanza kuhisi kukojoa. Kibofu cha mkojo kimezungukwa na vigunduzi vya asili ama tunaweza tukaita kitaalamu kama receptors, vinavyopelekea taarifa katika ubongo kuonesha kuwa kibofu cha mkojo kimekaribia au kimejaa. Baada ya taarifa hizi kufika katika ubongo, ubongo hutoa taarifa katika kibofu cha mkojo ili kiweze kushikilia mkojo huo kwa kuweza kuikaza misuli maalum ambayo kitaalamu inaitwa sphincters mpaka hapo muda wa wewe kwenda kukojoa utakapofika. Leo nitakupa madhara ya kubana mkojo bila kwenda kukojoa kwa maksudi au kwa dharura au kwa namna yoyote ile, kwa sababu inatakiwa unapobanwa na haja ndogo ama mkojo uende kukojoa. Haya hapa ni madhara ambayo yatakupata kama ukiwa na kawaida hiyo ya kubana mkojo mara kwa mara. Kibofu cha mkojo hufanya kazi kwa mfumo wa kujiendesha chenyewe, yani automatiki. Kwa hivyo kitendo cha mtu kupuuzia kwenda kukojoa husababisha ubongo upate usumbufu wa taarifa za kujaa kwa mkojo mara kwa mara. Kwa kuwa ubongo hutuma taarifa kwenye kibofu cha mkojo kusema kwamba mkojo uendelee kushikiliwa mpaka muda utakapofika, itafika kipindi uwezo wa ubongo utashindwa kufanya kazi. Itafika kipindi ubongo utashindwa kufanya kazi ya kutoa taarifa kwenda kwenye kibofu cha mkojo, na matokeo yake ndio pale unajikuta mtu ameshajikojolea. Ina maana kwamba ubongo umeshindwa kutoa taarifa kwenda kwenye kibofu cha mkojo kwa sababu umetoa taarifa mara kwa mara bila ya utekelezaji. Mwisho wa siku ubongo unashindwa tena kutoa taarifa na mtu anaweza kujiharibu, anaweza kupata aibu mbele za watu kwa kujikojolea kutokana na kubana mkojo mara nyingi sana. Madhara mengine ni kwamba mtu akibana sana mkojo kwa muda mrefu, mkojo ukashindwa kutoka kwa wakati, basi ni wazi anaweza kupata magonjwa kama UTI, magonjwa ya kibofu kwa kitaalamu yanajulikana kama bladder infection. Madhara mengine ni kulegea kwa misuli ya pelvic. Misuli ya pelvic hutumika katika kuzuia mkojo usitoke na kuruhusu utoke katika kibofu. Ukiwa na tabia ya kubana mkojo kwa muda mrefu sana, misuli hii itachoka na hivyo kuacha kufanya kazi kwa usahihi. Hilo linapotokea, unashindwa kuzuia tena mkojo wako kwa sababu misuli imelegea, na hivyo mkojo ukija unapita moja kwa moja tu. Maumivu. Kwa kawaida unaposhikilia mkojo kwenye kibofu kwa muda mrefu unapatwa na maumivu makali, lakini maumivu hayo hutokomea mara tu unapokwenda haja ndogo au unapokwenda kukojoa. Maumivu hayo yanaweza yakawa ni mfumo wako wa maisha kama hutachukua tahadhari mapema. Madhara mengine ni kutanuka kwa kibofu cha mkojo. Basi tuseme kwamba ukibana mkojo kwa muda mrefu, kibofu chako kinaweza kisipasuke kutokana na wingi wa mkojo, lakini kikatanuka kuliko ukubwa wake unaotakiwa. Hayo ni baadhi ya madhara ambayo unaweza ukayapata kwa kubana mkojo kwa muda mrefu. Mpenzi mtazamaji, nikushauri tu pale unapohisi haja ya kwenda kukojoa ama haja ndogo, basi ni vizuri kukisikiliza kibofu kinasemaje, kuepukana na madhara hayo na mengineyo. Tukutane wakati mwingine. Asante sana.